Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Mimi ni kushukuru sana Godfrey Kosolo kwa kuniunganisha sasa na kuchukua kijiti hiki. Nikwambie tu mtazamaji, tunaendelea kukujuza mengi yanayojiri katika viwanja hivi hapa katika maonyesho ya Nane Nane hapa Mbeya. Na sasa niko kwenye banda kubwa sana, moja kati ya mabanda makubwa, na hili ni banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Hii leo sasa nataka nikujuze tu mengi ambayo yanajiri hapa. Na sasa nakupeleka moja kwa moja idara ya miradi ya PPP. Mimi naitwa Jackson Sikiete, karibu sana mtazamaji.
Mimi naitwa Edwin Kachenje, ni afisa usimamizi wa fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango katika kitengo cha PPP. Kama kitengo cha PPP tunaosimamia sheria ya PPP mwaka 2018. Hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane tunawakaribisha sana wananchi waje kusikiliza. Sisi tunataka kuwapa elimu ya kwamba utekelezaji wa miradi ya kilimo kupitia utaratibu wa PPP. PPP ni utaratibu wa utekelezaji wa miradi ambao kitaalamu anasema ni unatekelezwa kwa utaratibu wa ni ring fenced, yani kitaalamu anasema ni ring fenced, ni utaratibu unaojitegemea. Yani mwanzishaji wa mradi hapaswi, sio lazima awe na asilimia yote ya pesa ya uanzishaji wa miradi. Tathmini ya mradi wake ni kutokana na yale maoteo yaliyowekwa kwenye andiko lake la mradi, ambapo yeye anaweza akawa na pesa kidogo na fedha zingine atazipata kupitia lile andiko lake kupitia kwenye mataasisi ya fedha. Kwa hiyo kutekeleza mradi ya kilimo kupitia utaratibu wa PPP ni mzuri sana, kwa maana kwamba unakuwa na pesa kiasi fulani na pesa kiasi kingine unaipata kupitia kwenye taasisi za fedha kupitia lile andiko lako.
Sawa, mtazamaji anakutazama kwa sasa ambaye kimsingi ni mkulima pia anakuja katika viwanja hivi vya Nane Nane, nini unamwambia?
Mimi nawakaribisha waje kupata elimu hii. Elimu hii kidogo ni ngeni kwa wananchi wengi kwamba wanafikiri kwamba utekelezaji wa miradi ya PPP ni miradi mikubwa peke yake. Hapana, kuna miradi ya miradi midogo ambayo kwa mujibu wa sheria PPP inatambua miradi midogo ni ile iliyokuwa chini ya dola milioni 20, na miradi mikubwa ni milioni 20, dola milioni 20 na kuendelea. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakajipatia elimu namna bora kabisa ya kuingia kwenye kutekeleza miradi kwa mfumo wa PPP ambapo serikali inakuwa inaingia mkataba na yeye mtu binafsi kutekeleza miradi hiyo husika. Asante.
Mtazamaji na mkulima ambaye unatazama pia hapa, umetoka kusikia yale ambayo umeweza kuelezwa kwa uzuri kabisa kutoka katika kitengo hiki cha PPP. Lakini sasa ngoja nitoke hapa mtazamaji na kwenda kupeleka mahali katika idara hii ya mipango ya kitaifa. Idara ya mipango ya kitaifa wana shughuli gani hapa, na hapa Nane Nane umekuja kutuletea nini? Karibu sana mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia hapa katika viwanja vya Nane Nane.
Kwa jina naitwa Elias Masanza, ni mchumi natokea idara ya mipango ya kitaifa. Leo hii tupo kwenye maonyesho ya Nane Nane, maonyesho kwa ajili ya wakulima, na katika banda letu leo sisi tumewaandalia baadhi ya nyaraka ambazo zimeonyesha mikakati pamoja na mipango mbalimbali ambayo idara yetu ya mipango ya kitaifa imeandaa kwa ajili ya kuiendeleza sekta ya kilimo. Idara yetu kama nilivyosema hapo awali inahusika sana na kuandaa mipango pamoja na mikakati mbalimbali ya kisekta ambayo hiyo mikakati au hiyo mipango inakuwa inaongoza zoezi zima la maendeleo kwenye hizo sekta pamoja na nchi kwa ujumla. Kwa leo sisi tutakuja tu tutawaonyesha wakulima kwamba serikali haijawaacha nyuma katika kuwapangia mipango ambayo itawasaidia katika kufikia malengo mbalimbali kwenye sekta ya kilimo. Na ukiangalia kwa karibu unaonyesha kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali kupitia mpango wa tatu wa miaka 5 ambao ulianza utekelezaji mwaka 21 22 mpaka ambao utaisha 25 26, kuna maeneo mbalimbali pamoja na targets au viashiria mbalimbali vimewekwa kwa ajili ya kuendeleza hiyo sekta ya kilimo. Kiashiria kimoja kwanza, katika ile eneo la kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma, Eneo hili limejielekeza moja kwa moja kwenye kuangalia vitu gani ambavyo au shughuli gani zitasaidia kwenye kuongeza uwezo wa uzalishaji viwandani. Na kama unavyojua kama sekta ya kilimo ni moja ya sekta ambayo inachangia sana kwenye kutoa malighafi mbalimbali ambazo zinasaidia kwenye kuendeleza hivyo viwanda. Kwa hiyo hapa katika ile eneo tumeweza kuangalia ni vitu gani au malighafi gani ambazo tunaweza tukazizalisha na zikatumika kwenye kuendeleza viwanda nchini. Na katika hapo kama unaweza kuona katika sekta ya kilimo, kwanza tumetarget au tumejielekeza kwenye kuweza kuongeza uwezo wa uzalishaji wa pembejeo mbalimbali za kilimo. Kwa mfano kama unavyoweza kuona pale, tumeweza pale katika ile picha ya kwanza tumeonyesha kwamba uwezo wa uzalishaji wa pembejeo za kilimo nchini, kwa mfano kama mbegu ambazo tayari zimeshaidhinishwa, basi uweze kufikia tani 140,000 mwaka mpaka kufikia 2025. Lakini pia tumepanga kuongeza uwezo wa uzalishaji wa mazao ya bustani mpaka kufikia tani milioni 14.6. Lakini pia katika kutokana na changamoto kubwa ya kilimo chetu kukumbwa na kutegemea mvua. Kwa hiyo serikali ikaona ni vyema ikatengeneza skimu mbalimbali za umwagiliaji ili ziweze kusaidia kilimo chetu kisiweze kutegemea sana mvua. Na hapo serikali ilikuwa imetenga kiasi, kwa mfano katika mwaka huu wa 22 23 tunaoelekea, serikali imeweza kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo. Lengo kubwa lilikuwa ni kuonyesha namna gani serikali iko serious au iko na focus na kilimo. Na hapo katika kuongeza uwezo wa uzalishaji, uwezo wa kuzalisha katika kilimo kwa kutumia hizi skimu za umwagiliaji mpaka kufikia 2025 26, serikali imepanga kuongeza eneo la umwagiliaji kufikia hekta milioni 1.2, lakini pia kutengeneza skimu za umwagiliaji 261 nchini katika mikoa yote 25 ambayo inapatikana Tanzania. Lakini pia kilimo kinakumbwa na changamoto kubwa sana ya upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kwa hiyo serikali ikawa imejenga miundombinu mbalimbali ikiwemo maghala pamoja na vihenge. Lengo lilikuwa ni kuongeza kwanza kupunguza upotevu wa mazao nchini mpaka kufikia asilimia 17.5 ifikapo 25 26. Lakini pia tumepanga kuongeza huduma za ugani, kwa sababu kama unavyofahamu mkulima anatakiwa apewe mbinu za kisasa kwa ajili ya kilimo ili iweze kufanya kilimo chake kiweze kumnufaisha. Kwa hiyo kwa kuona hivyo tukaona kwamba huduma za ugani au tunaita extension services wale wanaotoa zile huduma wako wachache. Kwa hiyo serikali imepanga mpaka kufikia 25 26 iweze kuajiri maafisa ugani 20,538. Lengo ni kuona namna gani tunawafikia wakulima wote nchini na kuwaelekeza pamoja na kuwafundisha mbinu mbalimbali za kilimo ambazo ni za kisasa itakachosaidia wao waweze kunufaika na kilimo ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kwa kifupi, mkulima akija katika hili banda letu tutampa mikakati pamoja na mipango ambayo serikali imeifanya au imeshaiandaa kwa ajili ya kuweza kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo nchini.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuwepo katika banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango, na sasa hivi nikwambie tu nipo katika idara ya Muhasibu Mkuu wa Serikali kitengo cha pensheni. Wakulima wengi wanapokuwa wengi wafanyakazi wengi wanapostaafu, asilimia nyingi tumekuwa tukiwaona wakishafika ule umri wa kustaafu, wafanyakazi wengi wanakimbilia katika ujasiriamali mbalimbali ikiwemo kilimo. Sasa watu wa pensheni tuko nao hapa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango.
Tupo kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kwa kuwakilisha kitengo cha pensheni na kuwapa elimu wastaafu ambao wanalipwa pensheni na hazina. Tumekuja kutoa elimu kwao, maana wastaafu wengi wanapokuwa wafanyakazi wengi wanapokuwa wamestaafu huwa wanaingia kwenye shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Wengi wao wanakuwa ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Kwa hiyo ni vema wastaafu hawa wanapotembelea kwenye maonyesho ya Nane Nane wakatembelea kwenye banda letu la kitengo cha pensheni ili tuaje kupa elimu zaidi kuhusu masuala ya pensheni. Especially hususan tumefanya uhakiki kwao na mwezi huu wa saba tumefanya malipo ya pensheni kwa kupitia daftari ambalo tumefanya uhakiki. Lakini kuna baadhi ya wastaafu hawakufanya uhakiki na kwa hiyo hata malipo ya pensheni kuna baadhi yao hawakupata. Kwa hiyo ni vyema wakatembelea banda letu wakapata maelezo na tukaelekeza kwamba wafike wapi ili waweze kwenda kuhakikiwa Kwa wale tu ambao hawajahakikiwa.
Sawa. Kama ulivyosema, mtu amefanya kazi, amestaafu, sasa anakwenda kuingia kwenye kilimo na ndiye ambaye sikukuu yake sasa hivi tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Mbeya. Mmejipanga vipi kuona kwamba hii elimu atakwenda kuitumia vyema katika swala zima la kilimo?
Kikubwa huwa tunachopenda kuambia wastaafu wetu kwa pindi wanapokuwa wamestaafu na wakataka kuingia kwenye masuala ya kilimo, basi ni vizuri zile pesa ambazo wanazipata kama kiinua mgongo waweze kuzitumia vizuri kwenye kuziwekeza kwenye masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi, ambazo ndio shughuli kubwa wengi wao ambazo wanafanya. Unajua, mara nyingi wanakuwa wastaafu wanapopata zile pesa, wengine wanakuwa na taharuki sababu ni nyingi. Kwa unakuta mtu saa nyingine anaenda kuinvest kwenye vitu ambavyo baadaye haviwezi kumletea matokeo chanya. Unaona, wanyingi wanaenda ile miradi yao inakuwa inafeli. Kwa hiyo ni vizuri tukawapa elimu ili kwamba ni wapi anaweza kaenda wakawekeza ili waweze kupata vipato, waweze kupata matokeo mazuri kutokana na miradi yao waliyowekeza.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.